Vera Mura, KTN.
Na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo shule kote nchini zimefunguliwa hii leo kwa muhula wa tatu. Lakini changamoto za kifedha zinatishia kuua matumaini ya wanafunzi na walimu. Wazazi wanalia na ada kubwa, wengine wakipinga muda wa kufunguliwa, huku wakuu wa shule wakionya kucheleweshwa kwa fedha za ufadhili wa masomo kunaweza kulemaza shughuli muhimu shuleni. Ann Musungu na kina cha taarifa hiyo.
Shule zinapofunguliwa kwa muhula wa tatu ulio na umuhimu mkubwa, changamoto za kifedha zimetanda na kutia doa mchakato mzima. Taasisi zinahangaika kusawazisha rasilimali finyu na mahitaji ya masomo, huku wazazi wakikabiliwa na shinikizo kubwa la kulipa karo kamili. Tarehe ya kufunguliwa kwa shule imeibua maswali makali kutoka kwa wazazi, wengi wao wakiomba serikali kuzingatia upya ratiba hiyo. Wanasema kufunguliwa katikati ya mwezi kunawaumiza kifedha, wakipendekeza badala yake kalenda ibadilishwe, shule kufunguliwa mwisho wa mwezi au mwanzoni ili kurahisisha mipango.
Tujafika end month, tulikuwa tunahitaji kufanyia watoto shopping, back to school and everything. It's a bit too much for us.
The schools, they expect us to come with the school fees. So we are requesting, like when they are fixing the date of opening the terms, at least kidogo kidogo, like the end of the month.
Mwenyekiti wa wakuu wa shule za msingi Fuad Ali, ambaye pia ni mkuu wa shule ya msingi ya Nairobi, alikiri kuwa fedha za ufadhili wa masomo bado hazijatolewa. Hata hivyo, alionyesha matumaini kubwa kufuatia mazungumzo yanayoendelea na Wizara ya Elimu, fedha hizo muhimu zitatolewa ndani ya wiki hii.
As of today, we have not received the third term capitation for both the primary and the junior school. It is our expectation that the disbursement will be done in the course of the week.
Tomorrow, money for capitation will go to the Ministry of Education.
We are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools.
Aidha, alionya kuwa kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kunaweza kuathiri pakubwa uendeshaji wa shule na kudhoofisha huduma muhimu pamoja na mipango ya masomo.
We shall be affected in terms of running the schools, in terms of paying our workers, in terms of paying our bills and so forth. You know, apart from the assessments, we have human resource that we need to manage. So in case there will be a delay, we shall be affected in one way or another.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Taarifa hiyo ya ufunguzi wa shule inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN leo. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili.